Awe ameajiriwa au la, atatakiwa kuchangia ada hizo katika sheria hiyo mpya. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Afueni na tabasamu ya Wakenya baada ya mahakama kusitisha makato ya nyumba za bei nafuu kwa kuwa kinyume cha sheria imefika mwisho. Kuanzia mwisho wa mwezi huu, ada za nyumba za bei nafuu sasa zinarejea rasmi, na mara hii kwa kishindo, kwani kila Mkenya uwe una ajira au la, utalazimika kulipa ada hizo kufanikisha mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Jumatatu mimi naenda kuweka sahihi sheria mpya ambayo tumekubaliana na mahakama ya mambo ya housing, kwa sababu we want to make sure that we do that which is going to change our country.
Mwezi Januari mwaka huu, serikali ilipata pigo baada ya mahakama kusimamisha ada za nyumba za bei nafuu, ikitaja ada hizo kinyume cha sheria na zinazobagua Wakenya. Bunge sasa limeondoa vipengee tata vilivyoorodheshwa na mahakama, na sasa sheria hiyo mpya itakayotiwa saini na rais imeambatanishwa na misingi ya sheria.
Sasa juzi tumemaliza mambo ya mpango wa sheria mpya ya affordable housing, na rais vile ametangaza siku ya Jumatatu kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu atatia sahihi ili kazi ya affordable housing iendelee, vijana wa Chepalungu wapate ajira. Rais aweke sahihi ama asitie? Atie asitie? Atie sahihi.
Housing is going to give us jobs for our young people. It's going to give us decent living conditions for our people of Kenya. It's going to assist us in making sure that we have land for food production. And it is also going to make sure that we grow our manufacturing sector because many areas will contribute to housing.
Mbali na ada za nyumba za bei nafuu, serikali vilevile inalenga mapato ya Wakenya kufadhili bima mpya ya afya ya SHIF itakayoondoa bima ya sasa ya NHIF. Rais akiwataka Wakenya kujisajili kwa wingi kwenye bima ya SHIF pindi zoezi hilo litakapong'oa nanga.
Nyinyi kama wananchi muanze kujipanga. Wizara itatangaza hivi karibuni vile nyinyi mtajisajili upya, ndio tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu ako katika orodha ya wale wa Kenya ambao wakienda hospitali watatibiwa, tuko na bima, na tuhakikisha kwamba mambo ya afya isituletee matatizo tena na isiweke wananchi wengi katika hali ya umaskini.
Unajua rais aliingia pale akakuta matatizo mengi, akakuta madeni mlolongo, deni ya 9.8 trillion. Mnajua trillion? Iko ingine ilikuwa inaitwa Eurobond, mnyama amelipa juzi. Sasa amepanga kazi, amepanga, amepanga, imenyoroka, ako sasa hapa kusukuma maendeleo.
Licha ya Wakenya wengi kuelezea ugumu wa maisha kufuatia kuongezeka kwa ushuru, rais amesimama kidete, amedhibiti hali, akihoji sasa taifa la Kenya limeanza kuvuna matunda na kuwa uchumi wa Kenya umeimarika. Henry Tenda Nyula, Look Up TV. Naam, tusonge mbele ambapo visa vya wizi wa punda vimeongezeka katika maeneo ya Oljororok na Ol Kalou kaunti ya Nyandarua, na sasa mamia ya wafugaji wanahesabu hasara kubwa. Usiku wa jana mfugaji wa punda katika kijiji cha Gatimu alipoteza punda wanne ambao walipatikana baadaye wakiwa wamechinjwa huku mizoga yao ikiachwa katika eneo la Nyahururu. Shamila Baraza anaarifu zaidi.
Wizi wa punda umeshika kasi katika kaunti ya Nyandarua. Kisa cha hivi punde ikiwa ni cha mfugaji mmoja kwa jina Paul Maina ambaye punda wake waliibiwa usiku wa manane huku mizoga yao ikipatikana eneo la Nyahururu. Kulingana na Maina, alisikia mbwa wake wakibweka baadaye kugundua kuwa punda wake wanne hawapo zizini, jambo ambalo lilimtamausha kwani alikuwa anategemea punda hao.
Kitu saa 7 hivi umbwa ikaanza kubweka. Wakati umbwa ilianza kubweka, nikakuta punda hakuna kweli, ni kweli na singigi imekatwa. Sasa ni kuanza kutafuta hiyo shamba ya Haiti.
Wakazi wa Gatimu wamelalamikia kuongezeka kwa wizi wa punda na kuelezea wasiwasi wao wakidokeza kuwa wanategemea punda ili kupata riziki, huku wakiomba maafisa wa polisi kuingilia kati ili kufanya uchunguzi wa kina kuwanasa wahalifu hao ambao wanawahangaisha wakazi, wakiongeza kuwa wezi hao wanaiba punda na kuwapeleka katika bucha na kuwauza.
Na hii kitendo imefanyika hapa kwa shamba yangu.
Ni kitendo ya huzuni sana. Polisi ifanye uchunguzi sana. Ipata hii watu. Ndio hii kitendo kama hii isirudi kupatikana hapa. Hii nyama inapelekwa kwa busheri. Hiyo wakati unaenda kwa busheri unauliza kama iko nyama tayari, hii ndio wanachukuaga.
Daktari wa mifugo Isaac Gachomba amethibitisha kuwa wizi wa mifugo umekita mizizi eneo hilo, akidokeza kuwa wezi hao huwa wanatoa ngozi ya punda, baadaye wanawauza katika masoko ya Wachina kwa bei ya juu, huku akiwaonya wakazi kuwa makini wanaponunua nyama, kwani nyama nyingi zinazouzwa ni za punda.
I would like to urge the public, don't consume meat from unreliable sources. Don't consume meat that has not been inspected by the veterinary and public health.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Katika habari ya kuhuzunisha, mwalimu na mwanafunzi wameaga dunia kwenye ajali mbaya ya barabarani kwenye barabara kuu ya Kabarnet kuelekea Marigat, kaunti ya Baringo. Ajali hiyo iliyohusisha basi la shule ya upili ya Kapsabet ilitokea wakati dereva alishindwa kulimudu na kulazimu basi hilo kubingirika mara kadhaa. Kamishna wa kaunti ya Baringo Stephen Kutwa amethibitisha ajali hiyo na kusema kuwa waliojeruhiwa wanapata matibabu hospitali mbalimbali za kaunti hiyo. Naam, tuangazie habari nyingine ambapo baraza la makanisa nchini NCCK limetaka ripoti ya NADCO iliyotolewa mwaka jana kuwa yenye uwazi na kushirikisha umma. Kasisi Peter Muiruri akihutubia wanahabari kaunti ya Nakuru amedokeza kuwa kuna umuhimu mkubwa raia kupewa elimu ili kuielewa vizuri ripoti hiyo. Vilevile ametaka wananchi kukabidhiwa nakala zilizochapishwa kwa lugha ya Kiswahili na ile ya Kiingereza na kupewa nafasi ya kuchangia kwa kutoa maoni. Aidha, kasisi huyo ametaka serikali kuu na zile za kaunti kutafuta mwelekeo wa masuala yaliyoibuliwa kwenye ripoti hiyo.
Baraza la makanisa humu nchini NCCK limeomba kamati inayohusika katika mazungumzo ya ripoti ya uwiano almaarufu NADCO kushirikisha umma katika kutoa maoni kwa kutaka kamati hiyo iliyoongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Aidha, wanahoji kuwa wanapaswa kuwapa wananchi nakala zilizochapishwa kwa lugha ya Kiswahili na ile ya Kiingereza ili kuelewa zaidi ripoti hiyo.
We foresee serious repercussions that the NADCO process will have on the constitution of Kenya. We urge both proponents of the NADCO process, the Kenya Kwanza government and the Azimio wing to ensure that the Kenya participate have adequate time to read and understand the NADCO proposals and bills.
Kasisi Muiruri ameitaka serikali kuu na ile ya kaunti kutafuta suluhu mbadala na lenye kudumu ili kutatua mizozo ya ardhi ambayo imekuwa ikishuhudiwa mara kwa mara katika kaunti hiyo ya Nakuru.
Stakeholders to fast track in resolving the historical and emerging land resource use contentions. Government ought to be part of the land problem. We call upon the community members to desist from invading and destroying properties that and follow the rule of law. To address the
Sisi Peter aidha amepongeza juhudi na hatua ya serikali ya kubuni njia sahihi ili kuwezesha kukabiliana na vita dhidi ya pombe haramu kote nchini. Amedokeza kuwa pombe hiyo ni hatari sana na imeweza kuangamiza kizazi kwa asilimia kubwa, huku waraibu wengi wakiachwa na madhara.
Commend the government for the ongoing fight against the illicit brew production and consumption, and we ask the government to strategize in its effort for to sustain sustainable approach in ending the menace. This
Peter Muiruri ametoa mapendekezo ya kuitaka serikali kufanya mazungumzo na chama cha madaktari nchini KMPDU ili kuzungumzia changamoto zinazowakabili madaktari humu nchini.
Greatly compound the already existing challenges ailing the health sector. To resolve these issues, we recommend the government to honor its part of bargain and address the issues amicably favoring all.
Je, unajua kuna magonjwa yanayohangaisha binadamu na ambaye maambukizi yake yanatoka kwa wanyama?
Na magonjwa haya yanajulikana kama zoonotic na yanajumuisha magonjwa aina tofauti ikiwa ni pamoja na kichaa cha mbwa, kimeta, brucellosis, COVID-19, Bahrain, TB miongoni mwa mengine. Mwanahabari wetu Maureen Bosire anaangazia magonjwa haya, athari zake kwa binadamu na jinsi ya kujikinga nayo. Haya hapa makala yake.
Inakadiriwa kwa takriban watu bilioni 2 kimataifa wameathiriwa na magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama hadi binadamu, huku watu wengine milioni 2 wakipoteza maisha yao kutokana na magonjwa hayo. Kulingana na Hadija Chepkorir ambaye ni daktari wa mifugo, mkurupuko wa hivi majuzi wa ugonjwa wa kimeta katika kaunti ya Murang'a ulisababisha mkulima kupoteza mfugo wawili, kila mmoja wenye thamani ya shilingi 200,000, ambayo ni hasara kubwa ikizingatiwa gharama ya ziada ya uzalishaji wa maziwa.
The global level, for instance, an estimated 2 billion people are affected by zoonotic diseases. Another estimated 2 million people die from these diseases. An example of the recent outbreak of anthrax in Murang'a, that particular farmer lost 2 animals. Each of those animals was worth 200,000. So that is 400,000 worth of the animal the person has lost. And we have not even put the cost in terms of milk production, because this farmer was selling milk.
Profesa George Gitau, mwalimu katika kitengo cha tiba ya mifugo katika chuo kikuu cha Nairobi, amedokeza kuwa amefanya utafiti nchini Kenya na Sudan Kusini. Katika utafiti wa Kenya ambapo walichanganua sampuli 1500 zilizokusanywa, walibaini kuwa kuna kiwango fulani kuathiriwa na maambukizi ya magonjwa ya zoonotic. Gitau hata hivyo amesihi jamii ya wafugaji kuwa waangalifu na kufanya kazi kwa karibu na mamlaka ya mifugo.
During the deliberations, one of the things that was very clear and discussed is that zoonotic diseases are very important at the human, livestock, wildlife interface. We've done some 2 studies within East Africa, one in Kenya and another one in South Sudan, where we analyzed and screened over 1,500 samples that were collected. We established that there is some degree of exposure to this very important infection. So I would want to remind the communities that live close to animals, especially in the pastoral communities, to be very conscious about this and to always work closely with the veterinary authorities.
Daktari Nasir Lakudere, afisa mkuu wa afya kaunti ya Samburu, anaelezea kuwa kaunti ya Samburu imekabiliwa na changamoto ya watu kula mizoga ya nyama ambayo haijakaguliwa na wamekuwa na milipuko ya sumu kwenye chakula kutokana na hali hiyo, na hivyo kulazimika kufanya kazi kwa pamoja ili kushughulikia masuala hayo. Wanakusudia kuwatumia wahamasishaji wa afya wa jamii kwa kuwa wao ndio wanaotunza kaya katika masuala ya elimu ya afya, kinga ya wagonjwa na matibabu katika ngazi ya jamii.
And in Samburu, we have faced some challenges, especially of people feeding on carcass. One of the things that as health we intend to do is to use our community health promoters, because those are guys who are taking care of the household, especially in terms of health education, disease prevention, and also the treatment at the community level.
Maureen Nyakerario Bosire, Runinga ya Look Up.
Kwa makala hayo ya mwanahabari wetu Maureen Bosire ndipo tumepata fursa ya kumeza mate japo kwa ufupi. Mpenzi mtazamaji, na kuomba usikae mbali na runinga yako. Tunarejea muda usioko mrefu na taarifa zaidi zikiwemo spoti.
Open University of Kenya, which was chartered on the 3rd of August 2023, aims to revolutionize higher education by breaking down barriers such as cost, previous exam grades, and geographical location through online open learning at the comfort of your home, job, etc., thus ensuring accessibility to education for all members of the society. In a nutshell, Open University of Kenya leverages technology to deliver education.
The Open University has brought a new dawn in the Kenya education system, Where learners are able to access education in a flexible, affordable, and all-inclusive.
Intakes ongoing for May and September. For more information, call us on 0202 000211 or 0202 000212 or email us at info@ouk.ac.ke. Open University of Kenya, an innovative university for inclusive prosperity.
Dere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.
Amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe.
Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara.
Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona.
Naomba msamaha, nitampeleka vizuri.
Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste.
Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union.
Karibu tena, tuendelee kukupasha. Siasa za kumrithi Musa Mahamat Faki zikiendelea kuchukua mkondo katika miezi 10 ijayo, jitihada za kinara wa Azimio na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuwania nafasi hiyo ya kuongoza zaidi ya mataifa 55 zimepigwa jeki baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Afrika kuidhinisha na kuipa fursa hiyo ya kipekee kwa mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki. Sandy Lugari na taarifa hiyo kwa kina.
Huku mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akihudhuria vikao vya Baraza Kuu la Umoja wa Afrika nchini Addis Ababa, Uhabeshi, swala la kumrithi Musa Mahamat Faki linaibuka.
Anymore, nothing should really bar, and nothing bars the opportunity for Raila to become the candidate for the region and, God willing, the chair of the African Union Commission.
Huku baraza hilo likihoji kuwa ni nafasi ya Afrika Mashariki kuwapa mwenyekiti.
The eligibility of the various regions to submit candidates for various positions. The East African region was recommended to provide candidates for the position of the chairperson.
Je, Afrika Mashariki itatoboa ifikiapo mwakani wakati wa uchaguzi huo wa Februari mwaka 2025? Kinara wa Azimio Raila Odinga amepigiwa upatu kuchukua wadhifa huo.
Raila has got strong Pan-African credentials. Raila has seen both hot and cold, if I may use such terminology. And he has shown the capacity to bring people together and to reconcile.
Rais William Ruto yupo katika mstari wa mbele kumpigia upato Raila Odinga kutua ushindi huo, akiendelea kuwarai marais wa bara la Afrika kumuunga mkono Raila mwenye umri wa miaka 79 sasa, akiwa tayari amekutana na baadhi ya viongozi wa ukanda na bara kwa jumla, akijumuisha Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Paul Kagame wa Rwanda, Samia Suluhu wa Tanzania, Salva Kiir wa Sudan Kusini na Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini.
We have consulted as heads of state from the East African community together, and we have agreed to sponsor one candidate as East Africans.
Hata hivyo bado kuna changamoto. Raila akikabiliwa na upinzani kutoka kwa wagombea wenza walioashiria nia ya kujitosa kwenye kinyang'anyiro hicho, wakiwa ni pamoja na aliyekuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Somalia Fauzia Yusuf Adam, ambaye anatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zake. Tetesi za aliyekuwa rais wa muungano wa taifa la Tanzania Jakaya Kikwete zikiendelea pia kusheheni. Aidha, Musalia alibaini kuwa baraza limeafikiana kuwa ukanda wa kaskazini mwa Afrika utatwikwa jukumu la kuwasilisha wagombea katika nafasi za naibu mwenyekiti, huku maeneo yatakayosalia yakiwemo ya kati, kusini na magharibi yakitwikwa kuwasilisha nafasi ya wanakamati 6 watakaochaguliwa kuwakilisha tume hiyo.
The conversations by the PRC And by the Executive Council of Ministers has brought us much closer together. And I can say that it was literally 100% decision, but unanimous is good enough.
Raila Odinga ambaye amebobea katika masuala ya wanasiasa, licha ya kuwania nafasi ya urais mara tano bila kufanikiwa, amewahi kuhudumu katika nafasi zifuatazo ikiwa ni pamoja na mwanakamati wa tume ya AUC akisimamia sekta ya ujenzi na miundo msingi, waziri mkuu katika serikali ya mpito humu nchini, waziri wa kawi na mbunge wa eneo bunge la Lang'ata.
Just watch this space. I need to talk to many leaders across the continent, because you know that a candidate to be successful must get two-thirds physically.
Hii ikiwa ni kazi ya kidiplomasia yenye mshahara wa dola 15,576 ambazo ni takriban shilingi milioni 2.142, posho ya kila mwezi dola 250 kwa kila mwanawe mwenyekiti, malipo ya ada ya shule ya asilimia 100 kwa kila mtoto wake, au hadi dola 15,000 kwa mwaka ikiwa kituo kiko Ulaya au Amerika Kaskazini, na dola 6,000 katika bajeti ya kukodisha. Mwenyekiti wa tume mara nyingi huchanganywa na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambaye ni nafasi ya kila mwaka ya mzunguko kati ya marais wa bara. Mwenyekiti wa tume ni kama afisa mkuu mtendaji wa AU anayechaguliwa kila baada ya miaka 4 na anaweza kuwania mara moja zaidi. Mwenyekiti pia ametwikwa jukumu la usimamizi na fedha za tume na anapaswa pia kukuza na kutangaza malengo ya muungano wa AU na kuimarisha utendakazi wake. Muhimu zaidi, akipaswa kushauriana na kuratibu na washikadau wakuu kama vile nchi wanachama, washirika wa maendeleo na kambi za kiuchumi za kikanda. Stanley Lugaria, LookUpTV.
Viongozi wa makanisa sasa wanasema ipo haja kwa kila mmoja kuhusika kikamilifu katika juhudi za serikali za kupiga vita ufisadi. Akizungumza mjini Machakos, askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Machakos Joseph Mutungi amesema kuwa vita hivyo kwa sasa vinaonekana kulegea kwa kuwa wengi wametengwa. Mwanahabari wetu Onesmus Musonye na taarifa hii na nyingine kwenye mseto wa taarifa.
Askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Machakos Joseph Mutungi anazitaka taasisi za kukabiliana na ufisadi kuwajibika, akiibua hofu kuwa huenda mipango mbalimbali ya serikali ikakosa kufaulu endapo ufisadi utafeli kukomeshwa.
These bribery issues is corruption, and I want to say that whoever is involved in that kind of life should face the law. It doesn't matter whether he's an administrator in the ward, doesn't matter whether he's a chief, doesn't matter whether he's a professional. Why should you ask for bribe? Even for the professors, students to pass exam, when you know you have not even taken them through the program, and you want a bribe just to make them pass. Others who are corrupt, let them face the law. Doesn't matter which position, according to me.
Kwingineko, kufuatia kilio cha muda mrefu cha hali mbaya ya barabara ya Kitengela ya Old Namanga, mamlaka ya barabara za mjini nchini Kenya KURA imeanza ukarabati wa barabara hiyo. Barabara hiyo inayounganisha shule kadhaa na maeneo yenye wakazi wengi eneo hilo imekuwa ikiwatatiza madereva na watumiaji wengine wa barabarani. Aidha, KURA sasa inasema imetenga milioni 64 kwa ajili ya kuboresha barabara hiyo. Kilomita 1 ya barabara hiyo itawekwa lami.
The construction or building of the old Namanga Road. And we're extremely excited because this is a step for a long journey in the first 1 kilometer, and of course, and finish it in the next few months.
Hatimaye gavana wa Siaya James Orengo aidhinisha utoaji wa mbegu na mbolea yenye thamani ya shilingi milioni 54 kwa wakulima wa kaunti ya Siaya. Orengo alisema kuwa kando na mchango wa serikali ya kitaifa, serikali yake imenunua tani 28 za mbegu ya mahindi na tani 55.56 za mbolea kwa gharama ya milioni 54 kwa ajili ya kuwapa wakulima wa kaunti hiyo.
Subsidies being flagged off today is 28 metric tons of maize seed and 35 and 55.56 metric tons of fertilizers, estimated at a cost of Kenya shillings 54 million. This brings our direct support to farmers to Kenya shillings 69 million.
Consisting of tractor hire services, which is 15 million, fertilizers at 19 million, and 35 million to certify seed.
Onesmus Msonye, Look Up TV.
Na tuangazie spoti ambapo serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Michezo itajenga uga wa kimataifa wa michezo katika ukanda wa Pwani ili kusaidia kukuza talanta za michezo. Haya ni kulingana na waziri wa michezo Ababu Namwamba. Aidha, waziri Ababu amesema kuwa bado wanatafuta sehemu maalum ya kujenga uga huo katika eneo la Pwani.
Lakini mpango tuliokuwa tumeanzisha wa kujenga uwanja mwingine wa kimataifa hapa Mombasa, mipango hiyo tutaendelea nayo. Na ndio sababu leo hii hadi kesho nimeamua niongoze shughuli hii mwenyewe. Tutazuru sehemu kadhaa kuanzia jioni hii hadi kesho. Tutafanya uamuzi ni sehemu gani tutakamilisha uwanja huo, halafu tutatangaza waziwazi. Lakini natangazia wananchi wapendwa wa Mombasa, wananchi wapendwa wa Pwani, ya kwamba Pwani ni Kenya na Pwani inastahili uwanja wa kimataifa.
Na mpenzi mtazamaji, kwa habari hiyo ya michezo kutoka kwa Waziri Ababu Namwamba, tumefika mwisho wa Look Up Wikendi. Tuseme nini ila kukushukuru wewe mpenzi mtazamaji kwa kuwa mwenyeji wetu. Imekuwa fahari yetu kukuandalieni taarifa hizi. Kwa niaba ya kikosi kizima kilichoshiriki kuziandaa taarifa hizi, akiwemo mzalishaji na mkuu wa kitengo Job Mwaura pamoja na mwelekezi wangu Momanyi, na kutakia usiku mwema na wikendi njema. Mimi ni Henry Tende Anyula na mfasiri wangu wa lugha ishara usiku wa leo amekuwa Felista Adundo. Alamsiki.